Our youth.
Huku hayo yakijiri, kanisa linaendelea kupaza hisia za uwiano wa kitaifa kutokana na maandamano na uhasama unaoendelea kukua katika jamii ya Kenya. Askofu Eugene Kavune wa kanisa la Buruburu amemwomba Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga kupuuza ubabe wao na kuketi pamoja na kujadiliana mbinu za kuokoa hali na kukomesha maandamano walioyapanga ama yaliyopangwa. Viongozi hao wa kanisa pia wamemwomba rais kutowasikiza baadhi ya viongozi wanaowachochea mazungumzo baina yake na Raila, kwani wametaja kuwa yeye ndiye rais na ni wajibu wake kuleta taifa pamoja.
Of today.
Kwa sababu wewe ni Mungu.
Because you are
Hospitalini masaa kama haya.
There are so many people that are in hospital.
Tunaomba serikali ya Kenya, rais aweze kukaa chini na Raila Amolo Odinga. Ni watu wanajuana, kwa sababu nchi hii inahitaji amani, nchi hii inahitaji umoja. Kwa hiyo watu wengi wanasoma kwa nchi ya Kenya. Kama nchi ya Kenya inakuwa na maandamano, Kongo, Burundi, Rwanda itakuwa namna gani?
Maandamano imeleta uharibifu wa mali na hatujaona kama maandamano italeta upatanaji wa nchi. So tunashawishi especially upande wa upinzani waweze kukaa chini na kureason pamoja na serikali na wakuje to a table, wakuje wasikizane.
There is a lot of depression in families right now. When they think that in the next 2-3 days they have been announced there will be some maandamano. And it is my prayer that God Almighty, who sees the heart and the intents of the heart of people, will talk to the leaders of opposition and minister unto their hearts to come into agreement with the government, because it is all about peace.
Nao maaskofu makanisa ya Pefa kaunti ya Kajiado wameshtumu